Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ama mabingwa watetezi. Napenda kuwaita hivyo kwa sababu wanatetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hapa si wengine bali tunazungumzia klabu ya Young Africans ambao wameleta kocha mpya. Unaambiwa kocha kuna wachezaji ambao wanawahitaji kwenye kikosi chake, yani tayari anahitaji maingizo mapya katika kikosi chake kipya ambacho amekiandaa. Ni kikosi gani hicho ambacho amekiandaa kocha Sead Ramovic? Au utakwenda kujua hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kuweza kuangazia ni yapi ambayo yako sasa hivi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na yamekuwa yakizungumzwa kwa sana. Bana, unaambiwa klabu ya Young Africans mara tu baada ya kuweza kumtangaza kocha mpya hapa nazungumza Sead Ramovic kutoka kule Afrika ya Kusini ambako alipokuwa akiweza kukipiga kule akifundisha kule. Sasa nazungumzia katika klabu ya TS Galaxy. Sasa unaambiwa kocha huyo kuna nyota mpya yupo katika matazamio na pengine anamtizama kuja kuwa mbadala wa yoyote ambaye hatofanya vizuri katika eneo la ushambuliaji. Hapa anazungumzia katika eneo la kina Prince Dube, Jean Othos Baleke pamoja na hapa anazungumzia Clement Mzize. Sasa unaambiwa mshambuliaji Fahad Bayo raia wa Uganda amepata nafasi ya kujifua na kikosi cha Yanga, ambapo kama benchi la ufundi litarizika naye anaweza kusajiliwa na mabingwa hao wa Tanzania bara. Imefahamika Bayo ni mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika katika klabu ya MFK inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Ziechi. Bayo alitumikia MFK katika mechi ya 42 akifunga mabao 8 na kutoa pasi moja ya bao ambao ni assist. Mshambuliaji huyu ambaye aliitumikia timu ya taifa ya Uganda ana uzoefu mkubwa katika soka la kimataifa akicheza klabu kadhaa barani Ulaya. Katika timu ya taifa ya Uganda, Bayo amecheza mechi 21 akihusika katika mabao 9 akifunga mabao 8 na kutoa pasi moja ya bao, ambapo baadhi ya klabu ambazo amewahi kuzichezea nje na ndani ya Afrika unazungumzia pamoja na MFK hiyo, kuna Vipers kutoka pale nyumbani kwao Uganda, lakini na timu zingine kutoka kule Israel na Zambia pia iliwahi kupita. Yanga imedhamiria kuongeza mshambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 16, 2024. Uamuzi huo umewaweka matatani washambuliaji wa kigeni ambao ni Prince Dube, Kennedy Musonda na Jean Baleke, ambapo wengine pengine mmoja kati yao anaweza kuondoka katika dirisha dogo la usajili, kupisha usajili mpya ambao unatangazwa hivi karibuni, ambapo utakwenda kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo inadaiwa ya kwamba Fahad Bayo anakuja kuweza kuchukua nafasi hiyo ambayo ipo ndani ya kikosi chao. Unaona bana, Ikiweza kujumuishwa hivyo unaambiwa kwa kile kinachoendelea kwa sasa, ambapo mwandishi maarufu wa habari za michezo Afrika raia wa Ghana ameripoti kwamba nchi ya Guinea imewasilisha malalamiko kwenye shirikisho la soka Afrika CAF kwamba Tanzania ilichezesha mchezaji mmoja akitumia namba tofauti na ambayo alisajiliwa nayo kwenye mechi ya kufuzu AFCON. Taarifa zinasema iwapo malalamiko hayo yakiwa yenye mashiko, kuna uwezekano wa Taifa Stars kuadhibiwa kwa kukiuka taratibu na Guinea kupewa nafasi ya ushindi na kufuzu AFCON. Unaona bana. Kwa hiyo watu wanasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinachokwenda kuendelea ndani ya kile kilichoweza kutokea, ambapo inaelezwa hivyo mpaka sasa, huku taarifa nyingine ikisema ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania itashiriki mashindano ya AFCON 2025 yatakayofanyika nchini Morocco kama kawaida, baada ya malalamiko ya Guinea yamekosa mashiko katika kamati za CAF na yametupiliwa mbali. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo ambalo litakwenda kutokea. Lakini taarifa nyingine ni kwamba endapo Pamba watashinda mchezo dhidi ya Simba watapata kitita cha shilingi milioni 50 pesa taslimu ya Kitanzania. Unaona bana, huku kukiwa kuna sintofahamu ambayo imeendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu, hapa nazungumzia ya Young Africans pamoja na Simba kule Mwanza, ambapo inaelezwa kwamba Simba wamefanyiwa vurugu kule kwa mujibu wa kauli yao, ambapo wanasema kwamba kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa juu ya kile kinachoendelea. Unaona bana. Lakini ukitizama taarifa nyingine kuhusiana na hapa nazungumzia kutoka ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara klabu Young Africans, ambapo Yanga mchezo ambao ulikuwa unapaswa kuchezwa umeweza kuahirishwa. Kwa hiyo wanakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya klabu ya Al Hilal, huku Simba akiingia uwanjani kumenyana na hapa nazungumzia kumenyana pamoja na Pamba kutoka pale Mwanza. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo Yanga wanakuambia kwamba wana jambo lao. Shikamoo Tanzania, huyu ndio mkoa wa Mwanza, mlezi wa Pamba, ikidaiwa kwamba taarifa ambayo imetolewa na Simba kwamba walilazimisha kuingia mazoezini baada ya kukataliwa, ndipo wakatumia sheria. Unaona bana, wakiweza kulizungumzia hilo wekundu wa Msimbazi Simba, namna gani ambavyo kinachoendelea. Lakini utajiuliza, Kennedy Musonda huyu wa Yanga ndiye Kennedy Musonda wa Chipolopolo ama wa Jangwani, sio huyu wa Zambia? Maana yule wa Zambia ni balaa zaidi ya huyu wa Yanga. Mpaka sasa ndiye mchezaji pekee aliyeiwakilisha ligi kuu bara kwa kishindo, akionyesha ubora akiwa na kikosi cha Zambia katika mechi za kufuzu AFCON 2025 huko Morocco. Usiku wa Jumanne Novemba 19, 2024, baada ya kuisha mechi za kufuzu AFCON, Kennedy Musonda alikuwa kaweka kambani goli 4 akimpiku hata Sadio Mane wa Senegal mwenye goli 3, wakati akiweka goli 2 dhidi ya Sierra Leone, Ivory Coast na Chad. Zambia ilifuzu AFCON ikiwa na goli 7, kudhihirisha kwamba Musonda kafanya kazi kubwa kuipeleka timu yake AFCON. Musonda yupo nafasi ya 3 kwa vinara wa ufungaji kwenye mechi za kufuzu AFCON akiwa sawa na Amine Gouiri wa Algeria ambaye anakipiga kwenye klabu ya Lens ya Ufaransa. Pia yupo mshambuliaji wa Misri Mahmoud Ahmed Ibrahim maarufu kwa jina la Trezeguet, star wa taifa la Morocco na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki. Yupo pia Sadio Mane wa Senegal na Al Nassr ya Saudi Arabia, Aubameyang. Kuna Victor Osimhen wa Nigeria na Mohamed Salah wa Misri. Musonda anapatwa na nini akiwa Yanga, au ndo kutafuta namba kwa kocha jipya Sidi Ramovic, ama shida alikuwa Master Gamondi? Musonda wa Zambia Ni shida nyingine. Unaona bana, wakiweza kuzungumzia kiwango cha Kennedy Musonda ambaye katika michuano ya AFCON kufuzu kuelekea kule Morocco ameweza kuwasha moto na kuweza kuweka maswali mengi. Je, shida ilikuwa ni nini? Shida ni kocha Miguel Gamondi ama shida ilikuwa ni nini mpaka kuweza kutokushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans? Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia kuweza kujua ni nini ambacho umeniandikia hapo.